Karibu tena mtazamaji, na sasa tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Wajir ambapo wafugaji na wafanyibiashara katika kaunti ya Wajir wanaendelea kukabiliana na athari za ukame unaoshuhudiwa katika sehemu kadhaa humu nchini. Katika soko la mifugo ambapo wafugaji walikuwa wakiwauza mbuzi kwa shilingi 10,000, bei imeshuka hadi shilingi 600.
Hapa ni Habaswein, eneo la Wajir Kusini katika kaunti ya Wajir. Mizoga ya ng'ombe, mbuzi na hata kondoo imezagaa. Hali hii imesababishwa na ukame unaoendelea kushuhudiwa humu nchini. Taswira hii ikifafanuliwa na mipasuko ya ardhi isiyo na wala doa moja la kijani. Visima vya maji vimekauka. Na katika soko la mifugo la Orahe, idadi ya mifugo imepungua na bei kushuka.
Kondoo ilikuwa kama 8,000, 9,000, kama ni dume ilikuwa 14, kama 15,000. Saa hii inafika mwisho ile kubwa nakuja 7,000.
Sio rahisi kuwafikisha mifugo hawa hapa.
Kuna mahali ya kulisha. Saa hii ukinunua mpaka tena ununue chakula, utafute chakula kununua, na chakula yenyewe nyasi yenyewe hakuna hata kununua.
Shirika la Msalaba Mwekundu linasema wakazi wa kaunti ya Wajir wapo katika hatari na wanahitaji chakula cha haraka.
We are having a very critical situation whereby the drought is affecting the county across all the sectors. And in this county we are currently in alarm phase with a worsening trend.
Je, ni juhudi zipi ambazo serikali ya kaunti imeweka kushughulikia athari za ukame?
But still there's some areas which has some small pasture, but there's no water. So the county government is doing water tracking to those and livestock which have gone far in grazing areas so they get water.
Kwa wafugaji hapa na kaunti nzima ya Wajir, hali ya ukame ni kiza kisicho na nuru kwao na kwa jamaa zao. Taasisi za serikali na mashirika yasiyo ya serikali zinahimizwa kuendelea kutoa misaada.